Muulizaji, je, ni kweli baada ya kufa roho za maiti zinawatembelea jamaa majumbani mwao? Aljawab, alarwahu kama thabata fi sahihi wa fi sunani aidan min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha sami'at Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul al-arwahu junudun mujannada fama ta'arafa minha i'talaf wama tanakara minha ikhtalaf. Roho hizi ni ulimwengu wa aina yake, alamun khas, alamul arwah, ulimwengu wa roho. Katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kama katika sahihi na katika sunan, ya kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema roho ni kama majeshi yaliyoungana, zikipatana zile nyoyo zinakuwa zinakutana au zinapatana, zikifahamiana na zikalingana zinakuwa zinapatana na kuwa na urafiki. Na ikiwa zitakuwa hazikupatana, hazikulingana, basi zinakimbiana. Wa fi alhadith aidan inda al-Bukhari an Anas radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala al-abdu idha wudi'a fi qabrihi wa tuwalliya wa dhahaba ashabuhu hatta innahu layasma'u qar'a ni'alihim atahu malakani faaq'adahu fayaqulani lahu ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli ay Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ila akhir hadith. Na katika hadithi katika al-Bukhari sahihi yake, ndani yake kuna riwaya mapokezi kutoka Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mja anapowekwa katika kaburi lake na wakaondoka wale watu wake waliokwenda kumzika, basi inakuwa yeye anasikia mpaka yale mapigo ya viatu vyao wanapotembea kuondoka. Kwa hivyo anasikia bila shaka. Ama kutembelea na roho katika maana iliyokuwa inajulikana kwamba akaihadithia mtu kwamba inakuwa vipi, anamwona namna gani, taban hiyo haikuja ilmu khas kuelezea namna gani roho inavyokuwa inamtembelea mwenzake, lakini katika ulimwengu wa roho zenyewe toba zinatembeleana, imma fil manam, imma katika usingizi au katika lugha za kiroho zenyewe, kwa mujibu wa daraja ya mcha Mungu alivyo mwenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika yote hayo ni kwamba roho zinatembeleana katika lugha ya kufahamiana na katika hali ya wema na ucha Mungu, lakini si kwa maana roho inakuja kwa maana anakuja maiti mwenyewe au atamuona mtu katika sura ambayo ataweza kuihadithia kwa watu wote kwamba hivyo ndio hakika. Hiyo ni alam nyingine, na Imam Ibn Qayyim au Ibn Taymiyyah mmojawapo katika hao unawazungumzia masuala hayo sana, na katika vitabu vyao mbalimbali wamezungumzia. Hata kuna kitabu kinachoitwa kitabu Ar-Ruh kimezungumzia mambo mengi yanayozungumzia kuhusu roho. Hayo yametajwa katika vitabu. Kwa ujumla ni kwamba tunaamini kwamba roho zinaweza kukutana katika ulimwengu wa kiroho, si wa kimwili huu. Wallahu ta'ala a'lam.